Kwangu kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na huyu jamaa.
Bongo mtu kanunua iPhone 17, kavaa wigi inchi 13, au kaenda kapanda SGR, karuka kaenda China kupata mzigo, ana duka moja ama duka mawili, nyumbani kwake ana TV labda inchi 60.
Msikilizeni vizuri. Sasa huyu jamaa kazidisha sana elimu kwenda mbele mpaka sasa inamkosti.
Basi kasafiri safiri.
Wewe huwezi kuwatukana watu eti mtu kakutana na tajiri leo anaibezi elimu. Oh, angalia sasa wale Irani, wale ndio wenye elimu. Wenye elimu unajua ada zao wamefundishwa bei gani mpaka wakaanza kurusha vile vitu. Wewe mwenyewe hebu msikilizeni.
Bongo mtu kanunua iPhone 17, kavaa wigi inchi 13, au kaenda kapanda SGR, karuka kaenda China kupata mzigo, ana duka moja ama duka mawili, nyumbani kwake ana TV labda inchi 60.
Msikilizeni. Msikilizeni huyu kichogo.
Basi kasafiri safiri, anakaa kaa kidogo na matajiri, anaanza kubagaza elimu. Elimu hivi, elimu vile, mimi sijasoma lakini na hichi.
Msikilizeni.
Umeona kinachoendelea Irani?
Msikilizeni.
Umeona mambo yanayofanya Israeli?
Msikilizeni.
Tunapozungumzia masuala ya kielimu, hatuzungumzii ngazi tu ndani ya familia yako, kwamba umekula wali, umekula biriani, umesijui
Msikilizeni kichogo huyu. Labda mimi nikukatishe. Wewe unaizungumzia elimu. Oh, angalia kule Irani wale ndio wenye elimu, kwa nini tunaibezi elimu? Sisi hatuibezi elimu, sisi tunabezi kuchelewa kupata. Sawa? Tunaibezi elimu. Elimu kila mtu anaitaka, lakini tunachelewa kupata. Unaona hata walorusha ndege anawasifia huko Irani. Hawa ada yao waliosomeshwa, yeye anajua bei gani. Hapa tu ukitaka kujua rubani wa ndege ada yake unamheshimu. Unaambiwa bei mbili sio milioni 800. Si nishajenga vibanda 50 hivi. Huyu mwalimu akatokea wapi huyu? Oya, we mwalimu, labda nikwambie, endelea kufundisha chekechea yako unywe uji na watoto wako.
Bongo mtu kanunua iPhone 17, kavaa wigi inchi 13, au kaenda kapanda SGR, karuka
Unaona? Unaona? Huyu anaongea shiti sasa anatuletea shombo sisi machawa. Eti wewe umekaa na tajiri unaanza kuibezi elimu. Wewe una akili kweli? Wewe mwenyewe unafundisha vidudu. Hivi wewe ungekuwa una ada kweli, ungefundisha vidudu, si ungeendeleza mbele elimu yako? Ungekuwa na ada ya kutosheleza, si ndio ungewafuata wa Irani na ungeenda kurusha mabomu. Ada huna mdogo wangu, kwa hiyo kuwa hapo hapo kulu dauni, acha maneno maneno. Na kishati chake anachovaaga kile cha kunywa uji watoto.
kaenda China kupata mzigo,
Eh? Huyu jamaa yuko sawa kweli?
ana duka moja ama duka mawili, nyumbani kwake ana TV labda inchi 60.
Msikilize.
Basi kasafiri safiri, anakaa kaa kidogo na matajiri, anaanza kubagaza elimu.
Unamsikia? Unamsikia? Nani abagaze elimu? Watu wanabagaza kuchelewa kupata. Kila mtu elimu anahitaji. Haya, yeye paka leo anafundisha chekechea, anagombania uji na watoto. Ana nini? Angalia, sio tunavaga vipensi vidaka pumbu. Cheki alivyovaa kidakalo, kisweta chake hichi. Mdogo wangu sema leo kakanyaga. Anatuambia sisi tunaibezi elimu, sisi tunaipenda elimu. Sema hatuna ada ya kufika hapo kwenye elimu. Sijui umenielewa? Alafu elimu ni ufunguo wa maisha. Alafu elimu ni msingi. Yaani ukiwa na ada ndo msingi wa elimu. Sasa huyu anasema si tukishakuwa na matajiri, tukishaenda China siku mbili tatu tunabezi elimu. Tunaibezi vipi elimu? Si tunabezi kuchelewa kupata chochote riziki, mdogo wangu. Wewe unajua ni mwalimu mzuri sana. Msikilizeni.